Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Ya Kijerumani. Amesema, amezungumza kuelekea mchezo wa kesho kati yao na wa Sudan Al Hilal. Ni vita ya Ramovic na Florent Ibenge. Na amesema tayari ameshaitazama klabu ya Al Hilal, anajua wanacheza vipi, na anajua wapi pa kuanzia na anajua ataingia vipi ili kupata matokeo.
Ni moja kati ya kauli ambazo alizizungumza siku ya Jumamosi, si ndio, kwenye media day ya Yanga kuelekea kwenye upande wa mechi yao dhidi ya Al Hilal. Lakini hakuongea tu hayo, alizungumza mengi zaidi. Ilikuwa ni press ya zaidi ya dakika 7 ambapo alikuwa anaongea na waandishi wa habari. Miongoni mwa kauli ambazo alizozungumza ni kwamba tayari kashawasoma Al Hilal, anajua namna gani ambavyo wanaweza wakawasumbua kwa asilimia kubwa Young Africans, lakini naye pia tayari ameshaandaa tiba ambayo inaweza ikawa ni bora kwa upande wao kwenye upande wa siku ya hapo kesho. Lakini jambo jingine ni kwamba kuweza kumshuhudia mwalimu mpya kwenye upande wa timu mpya. Mara nyingi watu huwa wanaamini kwamba anapoingia kocha mpya kila kitu huwa kinabadilika. Inawezekana asiingize mbinu zake kwa asilimia pengine hata 10, si ndio? Lakini kuna ile hali ya hamasa, na hata yeye mwenyewe aliweza kuzungumza akasema kwamba siku 6 hata kwa gym haziwezi zikatosheleza mtu kuwa na muscles, si ndio? Na ukiangalia kiukweli anahitaji muda zaidi wa kuweza kufanikisha project yake ndani ya kikosi cha Young Africans. Hapa juzi kati tulikuwa tunamzungumza Fadlu ambaye mwanzo aliomba kama wiki 6 ambapo ni sasa mwezi mmoja kama na wiki 2, si ndio?
Wiki mbili.
Lakini baada ya hapo hapa katikati tena aliomba muda kwamba apewe muda zaidi kwa sababu anahitaji kuweza kuizoea timu pamoja na wachezaji. Lakini kwa Young Africans nadhani wana wachezaji wengi ambao si wapya kwenye upande wa kikosi chao. Wana maingizo mapya ambao waliyafanya kwenye upande wa dirisha kubwa la usajili, lakini kwa maana wachezaji wengi walikuwepo na wengi pia washacheza na timu ya kocha Ramovic wakiwa chini ya kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo naamini ana kitu ambacho alikiona cha kuanzia na press yake. Nadhani baada ya mechi aliweza kuzungumza, aliulizwa miongoni mwa wachezaji ambao wamemvutia kwa kiasi kikubwa, alimzungumza Djigui Diarra, akamzungumza pia Stephane Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho. Kwa bahati mbaya anaanza kibarua chake kwenye upande wa kikosi cha Yanga akiwa hana Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo, kitu ambacho naamini imekuwa haina pressure kubwa kwa sababu watu wengi wanahitaji kuweza kuona mwalimu mpya anaweza akaingia na system gani ya kuweza kuwafanya Young Africans wasiwe wanafikiwa kirahisi zaidi, hasa kwenye eneo la ulinzi. Of course wamekuwa na safu bora ya ulinzi, lakini mara nyingi mtu ambaye amekuwa anailinda ni Khalid Aucho. Kwa hiyo kukosekana kwake inawezekana ikawa ni moja kati ya changamoto ambayo kocha Ramovic sasa hivi anaumiza kichwa kwenye upande wa viwanja vya mazoezini. Ni mchezaji yupi ambaye anaweza akampanga kwenye hiyo position na akaenda akamletea matokeo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo naamini bado pia anahitaji muda, lakini na wachezaji nao pia wanatakiwa pia kuweza kumuonyesha mwalimu. Hii ni michuano mikubwa na mwanzo ukiangalia Young Africans target yao ni kuhakikisha kwamba anafika kwenye upande wa hatua ya nusu finali. Kwa hiyo mnafika vipi nusu finali? Ni kuanza hapa ambapo mnapotakiwa kuweza kuanza kushinda mechi ya kwanza mkiwa nyumbani, kwa maana ya kuondoka na alama 3. Nilikuwa pia tukiwauliza wachezaji wengi kina Ibrahim Bacca, Kibabage, wengi wao wanatamani zaidi kuweza kuanza na alama 3 dhidi ya Al Hilal.
Ray, unamtazama vipi Ramovic kwenda kuanza mchezo wake wa kwanza akiwa Young Africans na mchezo wa kwanza akifundisha klabu ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa? Pengine unategemea kwenda na ataingia na moto ule ule aliouacha Gamondi, kimaanisha kikosi?
Well, nafikiri anahitaji kubadilisha tempo ya squad ilivyokuwepo. Kuna muda rhythm ya Yanga ilionekana kama imeshuka kwa kiasi fulani, na kuna muda inahitaji sauti mpya kwenye dressing room ili kuweza kuirejesha ile hype ambayo ilikuwepo. Lakini kwa bahati mbaya sana tupo kwenye karne ambayo vilabu vikubwa mostly vyote ni result oriented. Result oriented kwa namna gani? Kwamba vinahitaji matokeo regardless umepewa muda kiasi gani, hujapewa muda kiasi gani, watu watakudai matokeo, na vivyo hivyo kwa Ramovic atadaiwa matokeo. Nilikuwa namsikiliza Ruben Amorim kwenye interview yake, alisema mimi nipo hapa Manchester United, najua nitahitaji muda mrefu sana kuweza kuitengeneza hii team, lakini kwenye huo muda, ili niupate huo muda, inabidi nianze kushinda mechi za mpira wa miguu.
Yaani inabidi ushinde ndo upewe muda, kwa sababu usiposhinda huwezi ukapewa muda. Kwa hiyo the same applies kwa Ramovic, anatakiwa kushinda hizi mechi ili aweze kupewa muda, la sivyo asiposhinda hizi mechi watu hataona tabu kumpa mkono wa kwaheri, kwa sababu Gamondi alikuwa naye, alifanya vizuri for almost 2 seasons. Ametoa kila kitu kwenye ligi yetu, lakini amefanya vibaya kwenye mechi mbili, watu wamemnyoa. Sasa wewe ambaye ni mgeni unajifunza nini kutokea hapo? Ni kwamba kwenye hivi vilabu vikubwa matokeo yanaanza, performance zitakuja. Kwa hiyo anatakiwa aende kwenye huu mchezo akiwaza matokeo kuliko performance ya team, kwa sababu matokeo ndo atamfanya apate muda wa kuweza kuimprove performance ya team. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho anatakiwa kuingia nacho katika mchezo huu dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Miongoni mwa kitu ambacho alikizungumza meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe, alisema kwamba wao wachezaji wana kila sababu ya kumshawishi mwalimu kwa sababu klabu yao haina tabia ya kumpangia mwalimu aanze na kikosi gani na mchezeshe mchezaji fulani. Yani wachezaji wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanamshawishi kocha ili waingie kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu Ramovic. Naiona nafasi ya wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi kwenye kikosi cha Yanga kuanza kwenye kikosi cha Ramovic.
Itategemeana na effort zao kwa upande wa viwanja vya mazoezini, si ndio? Kwanza nilishangaa kuona baada ya Gamondi kuweza kuondolewa, yani kwa nini Kibwana Shomari ameonekana kuwa shujaa kwenye upande wa haya maamuzi, na of course watu walimfanyia interview akasema kwamba hana ugomvi na Gamondi. Kilichokuwa kinaendelea ni utashi wa mwalimu kujua namna gani ambavyo anaweza akaselect kikosi chake na bado kikapata matokeo. Kwa hiyo ni jukumu lao kama wachezaji kuhakikisha kwamba wanapambana kuweza kupata nafasi, na ndio maana huwa tunaamini kwamba mechi za kwanza, za pili, za tatu za kocha mpya mara nyingi huwa timu huwa inapata matokeo mazuri. Kwa sababu gani? Kila mmoja huwa anaonyesha nia ya kujituma kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Lakini Ramovic alizungumza pia akasema hatobadilisha vitu vingi, atakachokiongeza zaidi ni intensity ya timu, namna gani ambavyo timu inatakiwa kuweza kushambulia, namna gani ambavyo washambuliaji wake anataka kuwafanya kuwa wapya zaidi, yani wasahau yale yaliyopita na waanze pia ukurasa mpya, si ndio? Ukiangalia mechi imeitwa Dube Day kwa maana ya kwamba Dube anatakiwa kuweza kuonyesha kwenye hii mechi namna gani ambavyo wananchi wanamwamini kwa asilimia kubwa, lakini haitakuwa tu kwa upande wa Prince Dube, hata kwa upande wa mchezaji kama Kennedy Musonda. Ukiangalia amekuwa na namba nzuri kwenye upande wa timu ya taifa ya Zambia kwenye michezo sita amefanikiwa kuweza kufunga magoli 4 na kuweza kuassist pia goli 1, si ndio? Huyu naye bado pia ana guarantee pia kuweza kumuomba mwalimu nafasi kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Kuna mchezaji kama Jean Baleke ambaye chini ya kocha Miguel Gamondi hakuwa na nafasi kubwa, lakini huu pia ni wakati wake kwa sababu amekuja mwalimu mpya na mwalimu pengine inawezekana akaanza kuangalia hawa wachezaji. Ukianza kuangalia kwenye mechi ambayo Yanga walicheza dhidi ya Wajerumani, mchezaji Jean Baleke alifunga goli kule Afrika Kusini. Kwa hiyo inawezekana mwalimu pia Ramovic alimuona Baleke, kwa hiyo pengine atahitaji zaidi kuweza kumpa nafasi ya kutosha kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kumtengenezea hali ya kujiamini. Kwa hiyo naamini inawezekana vitu vingi vikabadilika kwenye upande wa mechi ya kesho kutokana na morali ya mwalimu na namna ambavyo atahitaji kumwamini kila mchezaji. Na hasa ukiangalia kwa namna ambavyo Young Africans wamekuwa wanacheza, natamani zaidi niweze kuona inawezekana kwenye eneo la ulinzi pasiwe na mabadiliko makubwa sana. Natamani kuanza kuiona timu ya Ramovic kuanzia setup kwenye eneo la kiungo kuja kwenye eneo la ushambuliaji, namna gani anaweza akabadilika. Ni atakuwa na flow kama ya Gamondi ya kutokutegemea ma wingback kwenye maeneo ya pembeni, ama atakuwa anatumia zaidi viungo watatu namba 10 kuhakikisha kwamba timu inakuwa ina wachezaji wengi kwenye eneo la katikati. Natamani zaidi kuweza kukiona hicho na muundo wa timu yake pia utakuwa kwa namna gani kwenye upande wa mechi ya kesho. Kwa hiyo jukumu moja hapo ni wachezaji kuweza kujitoa kwa asilimia kubwa kuhakikisha wanapata nafasi za kudumu.
Ray, unaona nafasi ya wachezaji ambao walikuwa wang'ari kwenye kikosi cha Gamondi kung'ara kwenye kikosi cha Ramovic?
Wewe wanasema kila mwalimu anapofika kwenye timu huwa anachagua wachezaji ambao anaweza kuwaamini, na huwa anawachagua wapi? Ni kwenye uwanja wa mazoezi. Na We all know Ramovic aliangalia Young Africans, ameangalia tapes ya Young Africans. Kuna watu tayari ana majina kichwani kwamba ni wachezaji wa aina fulani wenye kalaba ya fulani. Alizungumza Juma hapa, shai kutaja baadhi ya wachezaji Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho, Djigui Diarra, lakini sasa anapata wakati ama wasaa wa kukutana nao na kuwajua face.